على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة، ورد في صحيح مسلم من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنhu أنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. الحديث. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya pili kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku, ikiwa hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na asli ya hadithi inapatikaniwa katika Sahihu Muslim. Asumulia Umar radhiyallahu anhu ya kuwa siku moja walikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ghafla wakazukiwa na mtu ambaye alikuwa nguo zake ni nyeupe sana na nywele zake zilikuwa ni nyeusi sana, haoneshi ya kuwa ana athari yoyote ya usafiri wala hakuna yoyote kati yao anayemfahamu mtu huyo. Akaelekea mpaka akakaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaegemeza magoti yake pamoja na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaweka viganja vya mikono yake miwili katika mapaja yake, na akasema: ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni nini maana ya Uislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa jawabu na kumjibu yule muulizaji, akamwambia: Uislamu ni mtu kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia na kusimamisha swala, tatu kutoa zaka, nne kufunga mwezi wa Ramadhani, tano kuenda kuizuru nyumba takatifu ya Al-Kaaba endapo nafasi itakuruhusu. Bwana yule baada ya kujibiwa suala hili akawa ni mwenye kumsadikisha, akamwambia: sadaqta, umesema ukweli. La ajabu, asema Umar radhiyallahu anhu, tukawa ni mwenye kushangazwa na bwana huyu, anauliza na anapasisha na anasadikisha. Je, ni bwana gani lakini huyo?
المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Tutakuja kumfahamu biidhnillahi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.